Umuhimu wa kufika kwa ibada za choma nguvu za giza ni kwamba all the enemy will be in trouble. Mpe Yesu makofi mazuri. Leo ni siku ya kuzuia. Nitazuia magonjwa, nitazuia adui wako. Niko tayari. Piga Yesu makofi mazuri. Mimi naanza pole pole, lakini namaliza na nguvu za haraka sana. Na kila pando asilolipanda Bwana Yesu ndani yako, ndani ya nyumba yenu, naenda kuing'oa sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote sio wewe umejiletea, naenda kuing'oa saa hii katika jina la Yesu.
Amen.
Umaskini wote ambao si wewe umejiletea, naenda kuing'oa saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Madhabahu ambao sio wewe umejiletea, naenda kuing'oa yote in Jesus name.
Amen.
Nitapita katikati ya majeshi ya your enemy today in the name of Jesus.
Amen.
Kuna mambo nimeandika na kuna mengine ninayajua kwa akili zangu. Hakuna mtu ataingia kwa ibada za kuchoma kazi ya shetani na maisha yake ibaki the same. Kila ibada iko na kazi yake imefanya.
Amen.
Ngojea miaka 2 na kuja, utaona nguvu za ibada hizi kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeah, already right now, mtu mwingine aliyeinukia boma ya mwingine na akamharibu na akaharibu maisha yake na akataka kumvutisha kazi. Right now napoongea, kijana wa huyo mtu alikuwa anafanya kazi pamoja ameanza kuwa waziri na ametolewa hiyo kazi, amepelekwa Mathare, na huyu ndugu amebaki kwa kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote anayekutakia mabaya nitamwacha akiwa wazimu nikiondoka kwa choma nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kenya iko kwa trouble na my enemies are starting to tremble kila mahali, kila mahali maadui wote wanaogopa hii kanisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu makofi mazuri kwa.
Amen.
Ninashuka kwako leo, ninateremka kwako leo, nikiwa chini ya nguvu nyingi za Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Watu wasikuje kunijaribu kama ninaweza. Narudia, watu wasikuje kwa nyumba hii kunijaribu kama ninaweza, maanake nitafanya kazi. Sema amen.
Amen.
Maanake yule mzee amepiga simu akaniambia ni mtoto wa ndugu yangu, msamehe. Nikamwambia nishaanza kazi, siwezi rudi nyuma. Piga Yesu makofi. Ongeza makofi. Tukianza kazi baada ya leo hatutarudia tena, itafanya once and for all in Jesus.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Nikifaulu kutembea kwa maadui zako leo, it will be once and for all. Sitarudia tena, utafanya no repeat in Jesus name.
Amen.
Prophet Joshua does not make a mistake against your enemy. Amen.
Amen.
Na huwa nimekuandikia nakwambia, kama ni mtu unapenda usijaribu kudedicate, sababu unaweza mfanyia kazi kubwa. Kila mtu uko hapa, nimefanya kazi usiku wa leo na wewe nimekufungua. Wewe utaona nimekufungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Najua sikupenda kwangu nipitie yale napitia. Najua sikupenda kwangu Yesu nipitie yale napitia. Nasema ninajua sikupenda kwangu nipitie yale napitia. Yesu, sikupenda kwangu nipitie yale napitia. Nasema ninajua sikupenda kwangu nipitie yale napitia, Baba yangu, sikupenda kwangu Saidia, najua sikupenda kwa. Don't try the power of a prophet. He is very powerful. Sema amen.
Amen.
Wakati nabii ameanza kutaja boma yenu, lazima kuna repercussions zitatokea.
Amen.
Wakati nimeanza kutaja taja boma yenu, ninajua kuna vituko zitatendeka. I don't need the support of your people. I am coming alone to destroy those powers in Jesus' name.
Amen.
Bwana Yesu makamezi. Na kupeleka mbio na kupeleka na nguvu zote.
Amen.
Mimi sio mhubiri, mimi ni nabii. Huyu mzee akasema kimeumana. Nikamuuliza, wewe unapokuja kwangu haujui nafanya kazi? Akasema nilikuwa kwa wahubiri wakubwa. Kaambia hapa ni kiboko yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu makama zuri. Akaniuliza, kwani hapa ni wapi? After this you are enemy are going to ask, where is this place? Where is this place? Where am I?
Amen.
Hawa ndio eneo kwa sai basa wabae ambankao. Taenda matanga tu saa kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Naona watu wengine washirika hapa wanacheza. Utaachwa. Watu wameondoka. Safari zimeanza za kuendea nyota katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe ndio umebaki ukitangatanga kwa manabii wa uongo. Watu wameanza kujua hapa ni wapi.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Wewe kama umebaki tu kwa kushikwa na maagenti wa mashetani, ati oh, nilikamatwa na agent kwa mlango singefika. Kama uko huko hiyo level, hai, tumeondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapa sisi ndio tunakamata watu.
Amen.
Mimi nilikwambia na control uchumi wa Kenya nikiwa hapa. Mimi na control uchumi wa Kenya.
Amen.
Nikiamua kuwa na pesa kunakuwa, nikiamua kusikua ya kukuangi.
Oh yes, amen.
Damu yangu ni mbaya. Damu yangu iko na nyota mbaya, inaweza control. And right now nasema every gate is in trouble in Jesus mighty name.
Amen.
Kuna watu waliopewa hizi vitu tangu mwanzo. Ninaongea, kuna watu wa kujiwekelea. Mimi si wa kukamatwa. Ati umetuma mtu anikamata, atumie njia gani? Hata apitie wapi? Already right now when I'm talking, my sound inaingia kuzimu tukiwa hapa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wameona Jumapili jamaa anatoka mbali amekimbia ameinua mikono hivi. Nitatoa your enemy in their house in Jesus.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Wewe toka at level ya kuna mshika amenikamata hapo kweli. Hiyo level wewe mchome wewe mwenyewe. Unabii wako uchome agent ya kitumwa hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Wale watu wananijua ni wale wageni wamenitembelea. Sababu mtu ataelezea kule ametembea anacheka tu. Nasema wacha nianze kuandika utajua hujui.
Amen.
Wewe hujui. Na angalia yeye. Niko tayari kukusaidia siku ya leo.
Amen.
Niko tayari kukufungua siku ya leo.
Amen.
Niko tayari kukupatia new level in Jesus mighty name.
Amen. Amen.
Nataka unisikize vizuri. Number 1 nimeandika hivi: watu walio na nyota ama watu ambao wako na nyota ni watu ndoto zao huwa zinasumbua hata maadui. Maandiko yanasema Yusufu alipoota ndoto ya pili, adui zake walianza kulalamika. Usiku wa leo nikaambiwa na Bwana, ambia watu kuna nguvu za ndoto zinakuja, na hizi ndoto watakuwa wanaota zitaanza kusumbua maadui sana.
Amen. Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Ibada iko mbele zako Bwana, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mtu mmoja anaitwa Daudi, na maandiko yanasema siku moja kulipoingia njaa kule Israeli, akataka kujua shida iko wapi. Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 21 mstari wa kwanza, First Samuel chapter 21 verse 1 only to 5. A very special dedication to everybody who is willing to allow me to enter to your enemy today. Read that verse in the name of Jesus. Anybody who is allowing me to be part of your family today, allow me to destroy somebody so that you can win in Jesus' name. You don't know what I'm saying. I know what I'm saying. Allow me to come for your enemy. You will come with a testimony in Jesus' name.
Amen.
I don't have any other ministry in this world. My ministry, my blood is to destroy every corner, seven corner of your enemy. I don't have another one, Jesus.
Amen.
In the book of 2 Samuel chapter number 2, and I am recording this one. I'm not a good preacher, but I am person of integrity in special forces of Kenya in Jesus' name.
Amen.
Niko kwa forces zote za kiroho in Kenya. Niko kwa army, niko kwa anga, niko kwa navy ya kiroho. Bahari naingianga na haribu na narudi Kenya kwa jina la Yesu.
Amen.
You cannot clap Jesus Christ.
Amen.
Hata ukinichukia niko juu kwa jina la Yesu. Kuna mahali unaweza nipeleka mimi. Hata usiposema amen. Sema amen.
Amen.
Nimeua sana mwezi wa 4. Huyo ni mtu amekuwa wazimu last week. Mpaka nikaambiwa nipunguze. Nikasema nimetoa kidogo arudi kazini, lakini baba yake atafute sadaka alete. Piga Yesu makofi mazuri. Kuna mchezo hapa.
Amen.
Wakasema wamesarenda, wamesema watakuja kutubu. Ikiwa adui yako atakonvea na maliza. Mesikia sauti ya Simba wa Juda, nimesikia sauti ya Simba wa Juda, Simba wa Juda unanguruma, Simba wa Juda unanguruma. Ikiwa mhubiri uliye naye angurumi, bado kuna kazi. Mimi niko kwa anga zote na nguruma na niko na power, na hiyo power imeshikilia kila mtu. If your enemy is going to try today, nitakuonesha mahali muingiza.
Amen. Amen.
Wewe bora usikamatwe na manabii wa uongo. Ukikamatwa shauri yako, usiletee mashida zako mimi.
Amen.
Nilikuwa hapa usiku kila wakati. Haya mea. Kishikwa, ikiwa watu wanatoka kwa wahubiri wakubwa wanakuja. Au uko huko unatakataka kwa nyumba za maombi, shauri yako. Mimi hapa niko kazi. Utaona mhubiri anaweza maliza wachawi watatu kwa mwezi mmoja? Hakuna. Wengi wanateki 1 year, wengine miaka. Mimi hapa kila mwezi naweka chini kwa jina la Yesu. No trouble in this house in Jesus' name. I repeat once again, no trouble. And hapa we don't deal with people, we deal with one on one. Inategemea wewe na mimi vile tunaingiana na kufanyia kazi, story inaisha kwa jina la Yesu. Siniambia mambo ya Illuminati, siniambia mambo ya devil worship alikuja kwa kufanya nini? Kufanya nini? Usiniambie kuhusu rafiki yako hakukufika. Mimi nataka nikupake mafuta, nikufanyie kazi zangu zile nimetumwa. Leo kuna manabii, kuna watumishi wa Bwana wanapakwa mafuta mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi basi. Weka 6 tusome, minus 6. Tusomewe mstari. Samueli wa pili mlango wa
Second Samuel chapter 21 verse 1.
Yaani soma hivi, Samueli wa pili mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 5 inasema nini? Kukawa
Kulikuwa na njaa siku za Daudi.
Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka.
muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka,
Kibisa.
Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
You are going very slow. You are going very slow. Anza tena.
Kulikuwa na njaa siku za Daudi
Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3,
muda kwa muda wa miaka 3, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Na ile mic itumike zima. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli,
Bwana akaulizwa, akamwambia why? Kwa nini watu wanateseka? Akamwambia Sauli kuna watu aliua. Endelea.
Ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu,
Ni kwa ajili ya Sauli na Yake yenye damu. Listen to me, listen to me. There is an angle in your family. Mikono yake kuna damu. Niachie tupambane saa hii.
Amen.
Niachie yetu pambane saa hii. Jamaa amejificha, lakini najua ako na damu kwa mikono. Ameshafanya mavitu, hata anaingia kila boma natafuta wale wako na blood covenant, washaifanya madhabahu ya damu. Hao ndio nataka kwa jina la Yesu. And I tell you, I don't waste time. Ibada zangu zinaanza Monday to Monday. Kwa hivyo leo ni siku ya mwisho. Wiki zima nimefanya kazi. Leo ni climax. Kama sijakufikia, nikufikie kwa ibada hii mapema in Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapa kuna watu tumeangusha mavitu kutoka. Wewe ukiangalia na macho ya tumefanya kazi na watu hapa kutoka Monday, tunangojea matokeo kwa jina la Yesu.
Amen.
Tushafanya kazi kutoka Monday. Mimi nilikwambia hata Jumapili itolewe. Sikia, mimi hata Sunday zitolewe. Sunday zitolewe. Sunday zitolewe. Uniachie Monday to Saturday, nafanya kazi kubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Patieni Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo mimi si wa ile level ya ati devil worship alishika. Ushike wapi? Mimi nafanya kazi za kiroho. Nimeongea na watu wa Kisii, nimeongea na watu wa Kakamega, yani nimekutana na makabila zote. That's why nakwambia this is an international service for you. And I receive that star in Jesus' mighty name.
Receive.
Pigia Yesu makofi. Namuona Yesu akiinua watoto wake.
Amen.
My God, namuona Yesu leo akinitumia kwa hii mkono ya left kuinua watu financial in Jesus name.
Amen.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu yote Bwana. Bwana wa haki, badilisha historia yangu. Nasema Bwana wa Eliya, badilisha historia yangu. Yesu wangu. Nasema badilisha historia yangu yote Bwana. Nasema badilisha historia ya mama. I change what your mother cannot change.
Amen.
I put a fight that people cannot fight for you.
Amen.
Kwa anga za kiroho nitafanya kazi kubwa.
Amen.
Sikiza. Siku zote utaanza kufungua nyota zako, na mtu anayejua kufungua utakasirikiwa na maadui.
Amen.
Hapa Embakasi kutoka Monday to Sunday ninakasirisha watu sana.
Amen.
Lakini hiyo kazi lazima iendelee in Jesus name.
Amen.
Narudia, lazima hizo kazi ziendelee.
Amen.
Daudi akatafuta Mungu akauliza Jehova, what is happening? What is happening? Watu wanaokuja kwangu wanataka kujua kama Mungu wangu anaweza akawaulizia kule damu ya watu wao imepelekwa. Nitafanya hiyo kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu makofi. Narudia ndio unielewe zaidi. Wanapokuja watu kwa nyumba hii wanataka tuwe marafiki wa kiroho, niwaulizie kama inawezekana. Nitauliza hiyo maswali yote kwa jina la
Amen.
Yesu.